Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Mungu Mwenyezi wa mbinguni ametupa neema, na leo tunataka tujifunze juu ya topiki nzuri itakayokusaidia kama mlokole au Mkristo au mtumishi ambaye unahitaji kuona utukufu wa Mungu, kufanikiwa hapa duniani, kuwa nyota kirahisi na mwisho wa mwisho kupaa mbinguni kirahisi. Leo topic inasema sio kwamba kwa sababu unaenda kanisani umelindwa, bali fanya haya haraka sana. Si kusema kwamba kwa sababu unaenda kanisani kila Jumapili au siku za katikati basi ndo umelindwa. Kama unaenda kanisani na haufanyi haya, usifikiri umelindwa. Maandiko labda yanasemaje? Kusoma kitabu cha Isaya 1:1-19 nakwambia mtaomba sala nyingi lakini nitajibu masikio yangu. Anakwambia mikutano ya ibada naichukia, maombi nayachukia, sadaka zenu nazichukia. Anasema jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa, na mkifanya haya yote, ina maana ndipo mtaweza kuona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama mlokole unachotakiwa kufanya, lazima uishi maisha ya maombi usiku, at least kuanzia saa 6 za usiku mpaka ile saa 9 au saa 11 za asubuhi, au kienda saa 12. Ndani ya masaa hayo lazima uombe. Kwa nini uombe? Maandiko yanasema kwenye Mathayo kwamba walipolala adui alileta magugu akayapanda kwenye ngano. Kuna watu wengi wameibiwa hatima zao, wamevurugiwa mipango yao, roho chafu zinawafuatilia, wanashindwa kuyashinda majaribu, ni kwa sababu hawaombi. Hebu angalia Petro, Yakobo na Yohana wamepanda kuomba wakiwa na Yesu kipindi Yesu anakuja kukata roho. Lakini Yesu anarudi na wakuta wao wamelala na kukoroma. Yesu anawaambia kwamba Petro, hamjaweza kukaa na kukesha na mimi hata risali moja. Anakuambia kesheni msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo mamilioni ya watu leo wanapitia majaribu mengi na adui amepata access ya kuwajaribu kwa sababu hawajafunga mlango wa adui kwa kuomba. Lakini kitu cha pili, jitahidi kufunga angalau mara moja kwa mwezi. Lakini kwenye kuomba nimesema at least lisali moja usiku. Sasa unaweza, kuna wengine anaweza ombe masaa mawili matatu, lakini at least lisali moja, usiache kulala umeomba. Na kama umeomba basi at least kwa wiki hata mara tatu unaomba kwa imani na kwa kumaanisha. Muda mwingine unaweza usiwe na nguvu ya kuomba kila siku. Kama ukiweza kuomba kila siku ni vizuri, lakini kama huna uwezo wa kuomba kila siku, jitahidi at least kwa wiki mara tatu, lakini ujitahidi uombe hata kuanzia lisali moja, hata masaa matatu, hata masaa manne na kuendelea, lakini at least kuanzia lisali moja. Lakini kwenye kufunga nimesema at least funga mara moja kwa mwezi. Funga at least mara moja. Na hao ni watu ambao hawana uwezo wa kufunga. Unaweza kufunga masaa 12, masaa 9, au unaweza kufunga masaa 24, unaweza kufunga siku 3, siku 7, siku 21, au unaweza kufunga siku 30 au mwezi. Kwa hiyo inategemea Mungu amekupa neema ipi au umepata maelekezo gani au wewe unataka kutengeneza ukaribu upi na Mungu. Kumbuka maisha ya mwanadamu yanaweza kuharibiwa, familia yake, shule yake, hatima yake, biashara yake. Sasa unapokuwa haufungi kwa kuomba, ina maana umeshampa tiketi adui ya kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha tatu, soma angalau mstari mmoja wa Biblia kila siku. Kuna mamilioni ya watu leo ukiwauliza ni lini wameshika Biblia au wamesoma, watakwambia sijawahi. Mwingine atakwambia nikishika Biblia nasinzia. Mwingine anakwambia mimi nahisigi uchovu, napiga miayo tu nikishika Biblia. Haya yote ni ishara ya wazi kwamba kuna roho chafu inayoshika Shikilia nguvu yako ya kusoma neno. Kumbuka neno pekee ndo upanga wa kuweza kumwangamiza huyo shetani unayemwogopa au anayekufuatilia. Soma kile kitabu kitakatifu cha Waefeso 6:10 mpaka 18, atakwambia kwamba shetani yeye kazi yake ni hiyo ya kuteka kwenye ulimwengu wa roho na kuchezea. Sasa kwenye ulimwengu wa roho unapoelewa mbinu, namna ya kuomba, namna ya kuwasiliana, namna ya kuweka mipaka kwenye ulimwengu wa roho, namna ya kutumia maneno sahihi na namna ya kujiweka standard, ina maana utaweza kufanikiwa. Lakini ukiwa unaishi maisha ya kawaida, ina maana itatengeneza aibu na kukosa mwelekeo hapa duniani. Lakini kitu cha nne, jitabirie kila siku na kunena maneno ya baraka. Watu wengi tunasubiri mpaka tutabiriwe, watu wengi tunasubiri mpaka tunenewe, watu wengi tunasubiri mpaka sisi tuambiwe wewe ni mzuri. Hapana. Anza kujiambia mimi ni mzuri. Anza kujiambia mimi nimefanikiwa. Anza kujiambia mimi nitakuwa mtumishi mkubwa wa Mungu. Anza kujiambia kwamba mimi nitakuwa na karama kubwa ya unabii au karama fulani fulani. Mimi nitafanya 1, 2, 3, lakini kinachomfurahisha Mungu. Maisha ya mwanadamu ni kama makapi tu, ni kama majani ya kondeni ambayo leo yapo, kesho yananyauka. Sasa kitu cha tano unachotakiwa kufanya ni usafi na utakatifu. Acha dhambi. Mamilioni ya watu leo zinaa wameshaiona kama chakula, kulawiti, kufanya mapenzi ya jinsia moja, kulala na wanyama au ndugu zao ili kusudi wapate utajiri, kutoa kafara, kuwaua watoto. Hayo yote hayatakusaidia, ila haya matatu ya mwisho yatakusaidia. Tatu la mwisho nimesema utakatifu utakusaidia zaidi. Lakini sita, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuhubiri. Lakini saba ni kusaidia wasiojiweza, yani yatima na wajane. Kumbuka maandiko yanasemaje. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwaona yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hapa lazima uvielewe kwamba kwa sababu unaenda kanisani kisiwe ni kigezo cha kuacha kuomba, kuacha kufunga, kuacha kusoma neno, kutembea katika usafi, kutembea katika utakatifu, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuwasaidia wengine. Kwani kwenda kanisani kunaweza pia kuwa ni kitanzi cha maisha yako, kwamba adui atakuharibu uhisi una usalama, lakini kumbe hauna usalama. Kusoma kile kitabu cha Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akulinde, Mungu akupe neema. Mimi nakuombea kwa Mungu kwamba kuanzia leo akupe uwezo wa kuweza kutambua na kuenenda katika misingi ya kumpenda Kristo. I love you so much. Thank you for watching.